Praise Jesus. Hi guys. According to Matthew 9, Mathayo 9, Biblia inasema ya kwamba wakamletea mgonjwa. Yesu Kristo akaletewa mgonjwa ambaye alikuwa amelazwa katika kitanda chake. Lakini Yesu Kristo alipoona imani ya wale watu, akaambia mwenye alikuwa amebebwa na kitanda, amesamehewa dhambi zake. Imani yake, imani ya hawa watu, imani ya hawa watu imemponya. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba most likely ukiona watu wanaona shida yako, ni Mungu anataka kukuponya. Kwa hivyo usilalamike, usilalamike kubebwa na kitanda kupelekwa Yesu. Ukiona watu wanaona shida yako, it is most likely hao watu wamewekwa burden na Yesu, ndiposa ufikishwe kwa Yesu na Yesu apokee usifa na utukufu na heshima. Hao watu ambao walikuwa wamebeba huyu mtu na kitanda, hao ni watu ambao walikuwa intercessor, ni watu wa kumwombea, na ndiposa hata kwa sababu hata kujiongelesha, lakini Yesu alipoona imani ya hao watu akamponya. Unajua, unaweza wekwa mzigo na Yesu na wewe ukatae, kwa sababu unaona kama sio mafikira ya Yesu, unaona kama ni akili yako. Lakini utakapochukua hatua ya imani na kupeleka huyo mtu, utoe matofali, umteremshe hadi pale chini Yesu Kristo wako, kwa sababu ya imani yako, huyo mtu atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi ambao huwa tunasikia sauti ya Mungu, tunafaa kujua ya kwamba Yesu Kristo ataongea na ataongea na mambo na languages mingi sana. Ataongea with parables, ataongea with proverb, ataongea with psalms, ataongea kwa zaburi, ataongea kwa language zote ambazo ziko hapa duniani. Na kama wewe hauna knowledge na understanding, utaperish, kwa sababu utaambiwa mpeleke, na wewe uone kama ni akili yako ukatae kumpeleka. May God give us wisdom. May God give us knowledge. May God give us the word of revelation. May God give us the word of understanding so that we can do his will according to the to according so that we can do according to his will, so that we can do exceedingly abundantly above our mind according to the power which works in us. Ufikirie sana, ufikirie sana. It is good to fikiria. Ufikirie sana vile Mungu anakuambia wakati anakuongelesha, kwa sababu Mungu hataongea kama hivyo mimi naongea. Jehova hataongea kama vile ninaongea. Ataongea with his wisdom, with his revelation, with his understanding, with his knowledge, according to his word. Because he will not work